Barabara itaanza Mandera. Barabara itaanza Mandera, iteremke Modogashe, iende Samatar, ifike hapa Kotulo, ifike Isiolo, ifike mpaka hapa Nairobi. Nyinyi mnakumbuka? Kwa sababu ya hiyo kazi mbaya William Ruto ametufanyia, hata na sisi tunataka kumlipa hivyo hivyo. Sasa barabara yake na safari yake 2027, barabara ianze State House, iende Westlands, ifike Naivasha, iende Nakuru, iteremke Salgaa, iende mpaka Eldoret, imalizikie Sugoi. Aende asiende?
Oh, sorry, sorry, sorry. Don't cry.
Barabara ianze State House, iende Westlands, iteremke Naivasha, ifike Nakuru, iteremke Salgaa, iende Eldoret, imalizikie wapi?
It's quite shocking, Governor, that you have somebody holding 3.6 million shillings of imprest for the facilitation of the Christmas tree lighting celebration in a county such as Bungoma with all our challenges, Chair. You know, it doesn't make any sense.
I agree, Chair. Unfortunately, it was not me. It was the previous. It's wrong, actually, to hold such an imprest, but we'll recover. Thank you, Chair.
So you spent 3.689 million for Christmas tree celebration.
2019.
Facilitation for Christmas tree celebration. 3.689 million. Governor, you see the things that make people feel like devolution is not working. I thought we had seen crazier things where there was a housewarming for 5 million. Now you have a Christmas tree light at 3.6 million, and the money has not even been brought back.
Chair, Chair, just for the record, because I know media will say I am the one who has done that. It is 2019. Please, Chair, I also need protection. Because what is going to
No, you are not under any threat, Governor.
Because, you know, you are dressing like, you know, it's me. Out here, people are watching it live. People are watching it live.
I am dealing with the county government of Bungoma.
Yes, no, that is right.
The county government of Bungoma spends 3.68 million for Christmas tree celebration.
yes, 2019
This is
Yeah.
Huyu anafanya kazi, huyu ni wa matusi, huyu ni wa makelele, huyu hana mbele wala nyuma.
You should not give an impression that the Luos are against.
No, no.
because, You know, the previous day, they had stopped me in Kondele.
very bitter with this
They always stop me, they know my car. And they talk to me, they tell me, "We are supporting you guys, one term, one term." And then they don't do anything to me. Even when I was coming at Acacia, when people saw me, they told me, "One term, one term," all over. But then they sent the goon to give an impression.
Let me tell you something.
I want to tell Omollo, Omollo, we are very happy that you are the PS of security. Please concentrate on your security jobs. Don't come with maize and beans to distribute here. Security is not good in our region. Just concentrate on your job. We are very happy that at least one of our sons is a PS there. We don't have problem with that. Even Owalo is there, he's a minister. Let him concentrate on his job as a minister and let him deliver on the docket he has been given. Distributing maize and beans is not one of his dockets. That's not one of his responsibility. So our people want service. And you are trying to sell UDA here. But that is just like selling nguruwe in Saudi Arabia.
I've been thinking about something. Yesterday nimeona huyu mtu anaita Sifuna. Unajua, niliambia Sifuna first of all atoke ODM. Sifuna, wewe ndio unafanya Osotsi anapigwa. Sifuna, wewe ndio unafanya Osotsi anapigwa. Wacha nikueleze vizuri ya kwamba Sifuna, wewe ndio unafanya Osotsi anapigwa.
Kwa sababu wewe wakati walikutoa kwa chama cha ODM, nikakwambia that was a reprieve, mwachane mtoke huko kwa ODM. Wewe sasa umekuwa unatumia wakina nani, Osotsi for your own political mileage, ama sijui ndio nini hiyo unataka kutumia. Wewe mwenyewe unajua ya kwamba ulitoa Mluhya mwenzako kutoka kwa hiyo chama cha ODM, Ababu Namwamba, ukamuoust. Sasa wewe umetaka kukutoa na kutoa kwa chama, wewe bado umekatalia pale, unakatalia pale kwa chama cha wenyewe, na wewe mwenyewe unajua mwenye alikuweka ndio mwenye hakutaki. Si utoke hapo wewe. Wewe Sifuna unasema tunatoa ODM. Unaona ODM, ODM unajua ni ya nani? ODM ni ya Baba Raila. Na baba alienda, baba nani alibakisha nani kwa mwenye chama? Chama ilibaki ya Mama Ida na mama na Winnie. Na hao wako ndani ya serikali, si uachane nao. Nimesikia umesema ati mnataka tena kwenda huko Kisumu, ati after hapo ati wafanye nini? Na wewe mwenyewe unajua wewe ni muoga. Sifuna, acha kuweka watu kwa makosa yenye sio yao. Wewe ndio una contribute mambo ya kina Osotsi kupigwa. Na wewe mwenyewe ni muoga. Saa hii wanasema, unasema ati utaenda Kisumu. Enda huko, uende huko. Wewe ndio utapigwa. Eh? Wewe juzi umeita Oburu mediocre. Na bado unakatalia kwa chama cha wenyewe, hutaki kutoka. Ama mko na njama ingine? Eh? So hii mambo hii ya Osotsi, Osotsi amepigwa kwa sababu yako. Na naona jana wewe uko hapo kwa presser, mnapanga ati wewe Eugene, ati wewe unapanga ati kina hata party leader yangu ati uko hapa na Wamalwa. Wamalwa ni rika yako? Eh? Niko hapa na Wamalwa. Wamalwa ni rika yako? Eh, hii mchezo yako hii unapanga hata party leader wangu unampanga ati eh. Hii kimbelembele yako hii na kiburi yako hii ndio inaleta shida hapa. Eh? Eh? Sikiza na wewe pia wewe maneno wewe.
Wewe sio the first PS of internal security tumeona hii Kenya, Bwana Raymond Omollo. Nitakutaja. You are not even a tenth of the most, he's not in the top five of the most powerful interior CSs.
Who did this to us?
God have. Sisi tulikuwa tunakuwa bwana, tunasikia watu wanaitwa sijui Hezekiah Oyugi. Hata wewe mwenyewe ukitaja baba yako anaingia kwa miwa. Wewe ukisema hiyo jina. Sasa huyu jamaa anafikiria atatisha.
What is the situation of sewerage and sanitation? I'm told Wajir town, you are just dumping waste anyhow. Thank you, Chair.
Senator Cherargei, it's all politics.
It's not politics. We don't ask politics here.
And
you can handle your politics in Wajir, not in this committee.
I have no formal written complaint from some matter that I'm to respond to. Once it reaches, I will respond.
But it is unanswered.
And it hasn't come to...
You didn't comply.
Why is that, Chair? You know, I'm not
It is unanswered. I will even supply. Remember whether Dulo, you are on the house. It is reported unanswered that you didn't comply.
And they don't get copies of Hansard, Senator. Can I just say what I have to say?
It's a public document, Governor.
To help the government.
Lakini sasa hivi tukienda katika mtandao unapata kijana anajaribu kuchora cartoon inaitwa silhouette, haujui kama ni sura ya mtu ama sio sura ya mtu, bora iko na kichwa ambayo ni sharp, anaabductiwa. Sasa sijui nani huyu anadhanianga kichwa yoyote ambayo iko kwa mtandao ambayo ni sharp ni yake. Anaenda ana abduct watoto. Mpaka sasa hivi ni mbaya, ni makosa.
Sasa hao magoons wanne ndio inafanya mtu anaharibu jina la Wajaluo. Oh, Wajaluo, sijui umepiga Osotsi, oh, Wajaluo. We, be specific. Ni magoons na leader wao. Eh?
Sasa ati tumeanza sasa vita na Wajaluo, sasa sijui hakuna kupita wapi, sijui Wajaluo waende. Hiyo ni ujinga, eh? We kama uliona CCTV ni magoons wanne watano walikuwa wamevamia ule jamaa, ni magoons wa kulipwa na mtu fulani, eh? So you should address the goons directly na mwenye walimulipa, si ati Wajaluo, eh? Kwani Wajaluo wote walienda hapo wakampiga? Tumia akili bana. Na kama unasikia umechemka sana unataka vita, tafuta hao magoons wa
This city is not just the buildings. And
Ladies and gentlemen, looking at the people who've come for this occasion, including the governor of Nairobi, I was asking myself whether they are here by design or they were waylaid. The way they are dressed, they don't look like they knew they were coming to State House. And I think next time I would ask the people at the gate not to allow people dressed, especially when they are coming for a serious function like this. Ojiri, I want to tell you that the manner of dress of these people has no indication.
Nataka utumie hii lugha, Mr. Gachagua. Nataka useme hivi, Mr. William Samoei Ruto haezi toa Wakenya na haezi toa Wajaluo nikiwa mmoja wao kwa roho yako, kwa sababu tunakupenda kama Wakenya, si watu wa mlima peke yake, na tunakuheshimu Mr. Gachagua. Wewe endelea kusema ukweli, wewe endelea kusema kila kitu yenye unajua, na kaa ukijua tuko nyuma yako mpaka dakika ya mwisho. Then nikisonga mbele, napenda kuomba Mungu anipatie kitu moja. Mwenyezi Mungu, nipatie roho ya uongo, roho ya kudanganya, roho ya kutenga, roho ya fitina, roho ya kutofanyia watu kazi kama Mr. William Samoei Ruto. Ruto ndio president mzuri tu, hakuna president mwingine mzuri kama Mr. William Ruto. Ruto anatenga kila pahali. Barabara alitenga huko kwa matanga, alitenga kitambo mpaka hata alisahau. Leo amekumbushwa. Leo amekumbushwa kuna barabara yenye alitenga. Nashukuru Mungu sana kwa sababu kuna mwanaume mmoja ambaye ni ndume amesimama na akamkumbusha mbele yake. Lakini Mr. William Ruto ni nani? Bwana ya pasta. Bwana ya mchungaji ameamuka akasema hivi, hiyo barabara najua, nilisema mimi mwenyewe nitafanya na bado nitaifanya. Asante sana Mr. William Ruto kwa hiyo ujasiri yenye uko nayo ya uongo, kwa sababu hata hujatoka hapo kama hujatenga. Hata leo hii bado umewatengea na bado kuna college yenye umewajengea saa hii. Kesho watoto wanaenda shule hapo. Na bado Mr. William Ruto kuna ile pesa ya barabara ambayo umewacha leo. Wale watu wote wenye walikula pesa ya Mr. William Ruto, walai hamukuli. Mtasupport Ruto hadi mwisho. Atasimamisha watu kwa hizo zone zenu na atachukua kiti, na mukipinga mnakufa. Sasa kama mtaki kukufa, kama mtaki kukufa, kama unajua ulikula pesa ya Mr. William Ruto, kama hutaki kukufa, usijaribu hata kulala na wote Ruto one term. Utakujiwa na Mr. William Ruto na utamalizwa. So mimi niko hapa nasema Ruto one term na siogopi, naendelea kutenga. Kama nimebakisha dakika nimepea mtu.
Wakikuyu wenzangu, my fellow Kikuyus, niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ wa kuma Kiambu, but I have a very big problem with you Kikuyus. What is wrong with us? Why the entitlement? Kwani tunakuanga na that entitlement? Tunashindanga huku tukijigamba kwa other communities that we are the kingmakers. Ati hakuna president mwenye anaweza kalia kiti bila sisi. That is entitlement. But msisahau, anything can happen. Anything can happen. Moi alikalia kiti cha president for 24 years. Yes. Kibaki, who was a Kikuyu, alikalia kiti cha president for 10 years. Mulimpatia hadi second term.
Even after making too much noise, even after kushinda huku mkisema must go, same case to Uhuru, mulimpatia 10 years. What is so wrong with Ruto? Mnajua ni kwa nini? Lakini hampendi kuambiwa ukweli, mtatusiana tu. Because he's not part of your tribe. He's not a Kikuyu. Ni kwa sababu yeye si Mkikuyu. Hiyo ndio tu shida yenye mko nayo kubwa sana na Ruto. Hata si eti Gen Zs walikufa. Hata si eti gharama ya maisha imeenda juu. Since you voted Ruto to that seat, you have been waiting. Mlikuwa mnagojea tu one simple mistake ifanyike ndio mwanze kuimba huku must go. And most probably mkienda kumchagua kwa ballot in 2022, mlikuwa mnamchagua mkimtematema mate. Why? Because he was not a Kikuyu. Kwa sababu hakuwa Mkikuyu. Saa hii mnashinda huku mkiimba Rigathi Gachagua ati huyo ndiye president wenu. Na sababu kubwa ni gani? Because he is a Kikuyu. Wakikuyu, we are the most tribal community in this country. We are the most tribal community in this country. I can say that for free because it is the truth, it is the fact. Hakuna chuki ingine mko nayo na President Ruto. It is the fact that he is not a Kikuyu. Shida yake kubwa ni kuwa si Mkikuyu. Kwa sababu hata mkiambiwa ati mulete ile maendeleo huyu Gachagua wenu atawaletea, hakuna kitu mnaweza simamisha. Hakuna kitu ya maana sana yenye atakuja kuwafanyia. Sahi he's just moving around brainwashing you na kutumia maGen Zs. Hakuna kitu ya maana Gachagua atakuja kuwafanyia. I just hate the fact that you hate Ruto because he's not a Kikuyu. Me and others, we are going to support President Ruto. Na si eti juu anatulipa. Kama mimi hakuna, mi sijai kula hata shilingi ya Ruto. Not even a single day. Wenye hushinda wakiitana bloggers. Me, I'm not his blogger. I just support him naturally. Why would I even hate him? Why would I even hate him? The only problem you have with Ruto, it is not even the policies. It is not even the fact that some people were murdered. How many Kenyans have died since independence? How many Kenyans have died? In 2007, how many Kenyans died? In 1992, hizo miaka zingine zote ni wananchi wangapi wamekufa? Shida yenu na Ruto si hiyo. That is not your problem. It is the fact that he's not a Kikuyu. We need to call ourselves a meeting.
Watu wa Northern, mtafungua lini macho? Tutafungua lini masikio? Tutafungua lini akili? Hizi kaunti zenye ziko side za Northern, wenye waliotuaibisha kabisa ni Samburu, na tumeaibika ya kutosha. Uniulize mbona? Surely, gavana wenu alishikwa red handed. Hii pesa aliwaibia. Sifuna hapo alimpeleka Siaka mpaka aseme yeye alikuwa anatoroka, amekataa kuappear before them. Kuna answer anafaa kujibu, maswali anafaa kuzijibu, lakini yeye alikuwa anatoroka. Hii kitu wakina Sifuna wanauliza itawasaidia nyinyi, msikuwe wajinga. These things will help you. Sasa hivi naona watu wazima wenye hata meno karibu tano hapa imelost. Wewe Sifuna, Sifuna, heshimu Lati. Shame on you guys. Shame on you again. Hizo shati yenye mmeprintia ati mimi sio Sifuna. Nani amekuuliza wewe sio Sifuna? Nani alikuuliza? Shida wewe ni mjinga. Hiyo shati umenunuliwa. Hiyo ni pesa yenu imetumika tena. Eti yo kabila yetu tunakuanga, Hakuna mtu huwa anaguza watu wenu, mkufe na njaa basi. Mkufe, ukabila ndio itamaliza watu wa Northern. Etu kabila yetu huwa hakuna mtu anatuguza. Auguzwe nini shetani akulambe uso. Hiyo ni pesa yenu inatumika vibaya. Mbona mna akili bana? Tumesoma lakini bado tuko danda. Youth, mtu akiwa tu anaingia TikTok hivi akiwa amepata followers ni hivyo, government serikali ishamchukua na anaanza kusupport hiyo county. Oh, governor, viongozi ndio wanakutumia vibaya wewe kama TikTok. Kuna jamaa kwanza anaitwa Jemali ama ni nini? Sijui hiyo mimi ndo J sukari, J sukari. Sijui soka, utakufa na ugonjwa sukari, my friend. The only some golden sub golden gani? Akili hapa imejaa rust bana. Mtu mzima, you are misleading your people. Kwani umesahau? Si unajua we have to take this advantage bana. Sifuna ni mtu amejitokeza sahi. By the way, mimi sikuwa na support any person, but sahi venye mimi naona hii njia siaka siaka na Sifuna ni nzuri. Nataka kushukuru kabila yenye imemzaa huyu jamaa. Hiyo tribe imemzaa bana, huyo ni beast amezaliwa huku ndani. Very genius and very sharp boy. Sisi hapo ni, sijui ni maziwa ya ngamia ndio imetufanya tukae ngamia ama nini. Hatujui haki yetu. Mtu wetu akiguza, we, haki yetu, haki gani? Na mnaibiwa pesa, mmekufa maskini, hakuna tissue. Tissue, by the way, acha niwaambie hizo side za orodha tunatumia mawe. Hakuna tissue, tunatumia mawe. Hata haga saa hii ukiangalia, tusikie bana, tuone. Masaa inaenda bana. Saa hii tunaachia kazi Sifuna. Sifuna wakiiba na kuingia nao venye huyo gavana alitoroka, anaingia gari, yeye anastuka, anaangalia hivi, Sifuna ako naye sako kwa bako. Alo. Sako kwa bako. Unastuka hivi, Sifuna ako na wewe. Hivi unalala na bibi yako, Sifuna ako hapa anakuuliza pesa iko wapi? You must be accountable. Na sisi watu wa Northern tunasema Sifuna, peleka hawa watu watoe mafi. Wacha wahare. Toa hao mafi, twanga wao, hata ukitaka ngumi tutakusupport. Piga watu. Tuko na wewe bumper to bumper. Na tunasema mkitaka, sisi tuko na Sifuna. As long as ana support na anaongelea on behalf of wananchi, tuko na yeye. Watu wa Northern tunafungua. Sisi kama youth, let's change. Changes start with us. Tusitumike vibaya na hawa viongozi. Hiyo masaa ishapita. Wazazi wetu, sisi ndio kioo cha jamii. Tafadhali, naomba kwa heshima na taadhima. Samburu mlituaibisha, muendelee tu kutuaibisha, sijui tuwafanye aje. Country yenye iko na corruption sana ni hiyo ya Uganda. Uganda unajua hawana haki. President akisema hivi ni hivyo. Old man 107 years ndo anaongoza. Sijui hii Samburu imeaibisha Northern, tuwapeleke huku ndani. Tafadhali Samburu, mwache hiyo upuzi. Samburu County. Na msiwatumie, huyu jamaa asiwatumie vibaya. Sijui oh, je sukari je, sijui hiyo sukari yake akufe na hiyo ugonjwa huko. But kitu tunasema, our leaders must be accountable from chief. From chief. Chief wanaiba chakula relief bana. Saa hii chief asikii lugha lakini anaiba chakula. Relief ikikuja unaona gunia karibu not for sale, karibu 100 inasimama kwa nyumba yake. Na anauza eti bei ya jioni. Si auze mira kumani na yake. Kila mtu hata village elder amekuwa mwizi hizo side za Northern. Huwezi pata kazi ama hiyo kazi ya askari through those people mpaka kupitia eti kuna watu wanajiita nyumba kumi. Nitaongelea hii kitu baadaye, lakini what we know, lazima tufunguke akili. Tafadhali naomba. Shukran na mbarikiwe.
Unajua pale hao viongozi wengine wanasikia vibaya na mi nashangaa nao, sijui shida yao ni gani. Iko hivyo, si ati Sifuna ni kiherehere ama si ati Sifuna anang'ang'ania hii uongozi. Sifuna nyota yake inang'aa kupitia kwa sisi. Unaona sisi wananchi, sisi ndio tunafanya nyota ya Sifuna inang'aa kwa sababu ni sisi ndio tulimchagua, si yeye ndiye alichagua akuwe hapo pale anataka kuenda saizi, ni sisi ndio tunataka akuwe. Unaona? Hapo hivyo ndio pale nyinyi wabunge mna confuse nyinyi wengine. Si ati ni Sifuna ndiye anataka, hapana. Ni sisi ndio tunataka yeye akuwe. Unaona? Hivyo ndio mnafaa muelewe. So hii story ati mnashinda mkifuata fuata Sifuna, sijui ati oh, umekimbilia pale hivyo mbele, ati unakimbilia mbele ya wengine, sijui umekuja juzi, sijui nini nini, umekimbilia unataka kuwa president, sijui umeanza juzi, eh? Mwache hiyo ufala. Si hivyo, nyinyi mko wrong. Ni sisi wananchi raia ndio tunataka Sifuna akuwe hapo, na wala sio Sifuna ndiye anataka akuwe hapo. Mumeelewa sasa?
Hivyo sasa ndio mnafaa muelewe, na ni hivyo ndio iko. Na sisi wenyewe tunajichagulia mtu mwenye tumependa na tunamweka hapo mbele from nothing. Hata hivyo vile mnasema, hata kama hana chochote tutamchangia pesa, tutampatia kila kitu, mambo yake lazima ikuwe iko fiti. Unacheki, sisi tunataka Sifuna, tunataka kiongozi wetu wa kujitengenezea. Sasa si ati vile tumesema ati tunataka ati Sifuna, sasa Sifuna pia na yeye ati ni mpole. Sifuna kwanza sio mpole, unacheki? Sifuna ni mwanaume na ni strong. Unamuongelesha, mnajibishana hapo hapo hivyo, si ati atakuacha tu hivyo, si ati sisi raia sisi tutaumia Sifuna akiwa hapo. Sifuna kwanza mpaka anatetea hizi ma nini zingine, hizi makaunti zingine, magavana wao wakikula, maseneta wao wakikula pesa, anawaambia pesa iko wapi, anawatetea. Na unaona, huyu sasa ndio kumaanisha huyu ndio mtu mzuri mwenye anaweza akatusaidia Kenya na Kenya isonge mbele, kumaanisha hatataka hata hawezi. Unaona? Sasa hivyo sasa ndio maana tunasema Sifuna, tunataka Sifuna for president. Ni sisi tunamtaka na sio yeye ndiye anataka kuwe. Mnafaa muelewe hivyo sasa. Yeah.